Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan will have to bow. Hallelujah. When we pray in the name of Jesus, tell me who has the power to oppose. In the name of mighty Jesus, I have the victory.
Ya kueleza mfalme yale alitaka yafanyike. Bwana asifiwe. Pia kuna safari ya kurudi Yerusalemu. Kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Artashasta na aliona huzuni wa Nehemia, kwa hivyo akamuuliza alipendaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kingine kuna ujenzi wa kuta ya Yerusalemu na pale kulikuwa na wapinzani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkiona pale wapinzani kulikuwa nani na nani? Swali hapo. Wapinzani wa Nehemia kwa ajili ya kulikuwa na Tobias na Sanbalati.
Tobias. Sanballat.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pongezi, makofi kwake. Ni gari tu linajaribu kusonga nyuma ndio linagonga fensi yetu pale, ni kama hana mwelekezi. Kwa hivyo pia katika kazi ya Mungu kuna maadui ama kuna wapinzani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiweze kuangalia wapinzani ama maadui, bali tuombe na kutenda mapenzi ya Mungu, kisha Mungu atatuwezesha. Na pia kulikuwa na marekebisho ya kiroho na kijamii. Nehemia alipokuwa anataka kujenga ile ukuta, alitaka kuwe na familia ishirikiane. Kama familia inafaa tushirikiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Familia inaposhirikiana, halafu tunakuwa na kanisa. Kanisa likifanikiwa, hapo tumefaulu kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Nehemia na kuhani Ezra waliweza kusoma na kufafanua neno la Torati kwa watu wa Yerusalemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tunaona ya kwamba Nehemia anatufunza kuhusu uongozi wa mtumishi. Kuna umoja katika kanisa na kuna jina tunapaswa kutengeneza na kujenga upya katika maisha yetu wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutaanza. Naomba nisomee Nehemia 3:1-4. Kichwa cha hadithi yetu ni kazi ya Mungu. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kazi ya ushirikiano. Hutaweza kufanya ukiwa mmoja ufanikiwe. Tunakuwa na kiongozi ambaye ni mchungaji wetu, nasi tuna waombezi, tuna wale wana neema mbalimbali wamebarikiwa kwa vitu, na kuna wale wanaweza kuongoza, kuna wale wanaweza kufanya nini, kusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu haiwezi kufanywa vizuri na mtu mmoja peke yake, bali ni kwa ushirikiano wa watu wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba aliye na Biblia ya Kiswahili atusomee Nehemia 3:1-4.
Inasema, ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko. Na baada yao akajenga Zakuri mwana wa Imri. Na lango la samaki wakalijenga wana wa Sena, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. 4. Na baada yao akafanyiza Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi. Na baada yao akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekia mwana wa Meshezabeli. Na baada yao akafanyiza Sadoki mwana wa Baana. Hilo ndilo andiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kujenga malango tofauti na pia kujenga ukuta wa Yerusalemu ilibidi wawe watu mbalimbali wakifanya kazi mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingekuwa mtu mmoja ama watu wachache hawangeweza, bali walishirikiana watu wengi. Tunaona ya kwamba katika huduma wa Mungu kila mtu ana kipawa, jukumu au uwezo tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uwezo ambao unao na mimi sina. Bwana asifiwe. Kuna pia vipawa mbalimbali.
Kuna wale wana vipawa vya kuimba, kuna wale wana vipawa vya kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukaweze kutumia vipawa vyetu mbalimbali katika kazi ya Mungu na tutaweza kuwa washindi. Tunaona ya kwamba mkono una vidole mbalimbali, si ndio? Huu mdogo ukijivuna, hiki kidole kidogo kitaweza pekee, bali tukiviweka vyote pamoja vinafanya kazi kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukaweze kuwa na upendo, tushirikiane na tufanye kazi kwa bidii. Katika nafasi yako simama na ufanye kwa bidii. Bwana asifiwe. Tusijivune wala kujitenga, tuwe pamoja na tufanye kazi kwa bidii. Kwa hivyo kuna uwezo tofauti, wengine wanafundisha, wengine wanaimba, wengine wanaomba, kusaidia au kuongoza. Kuna wale tu ni kusaidia, hutawahi muona mbele, bali huku chini kuna kitu anafanya kusaidia yule anasimama afanye nini, akitimize. Kwa hivyo wote wakifanya kazi kwa umoja, kazi ya Mungu inafanikiwa zaidi. Kwa hivyo katika hicho kitabu cha Nehemia 3:1-4 kinaonyesha jinsi watu mbalimbali walivyoshirikiana kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kila kundi lilijenga sehemu yake kwa bidii mpaka kazi ikaisha. Hii inatufundisha tuwe na umuhimu, inatufundisha umuhimu wa umoja, kushirikiana, kuwajibika, kutegemeana, kufanya kazi kwa lengo moja. Bwana asifiwe. Hata ili hema iwapo unataka kusimamisha na uko peke yako utaweza? Najua ya kwamba kuna hivyo vyuma vitaunganishwa vikiwa chini. Kwa hivyo ukiwa peke yako inatakana ufix pale na pale, utafaulu. Lakini mkiwa wawili, watatu, wanne, watano mtafanikiwa. Bwana asifiwe. Umoja na ushirikiano hufanya kazi ya Mungu kusonga mbele kwa nguvu na kwa mafanikio. Kwa hivyo kuna vitabu mbalimbali hapa vinatuonyesha jinsi tunafaa kuwa na upendo, umoja na kushirikiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tusomewe ama nipitie tu. Kuna Kutoka, hiyo ni Exodus chapter 17 verse 11 to 13. Wacha tu nieleze, unaweza enda kusomea nyumbani. Inatueleza kuhusu Haruni na Huri. Bwana asifiwe. Walipokuwa wakimsaidia Musa kuinua mikono yake vitani, walikuwa kwenye vita, na walipokuwa wakimsaidia kuinua mikono yake iwe juu, ushindi ulipatikana. Hawangekuwa pale mikono ya Musa, kwa maana ni mwanadamu, hangeweza, bali ingekuwa Mungu, Mungu anaweza yote. Mwanadamu hatuwezi, isipokuwa kwa msaada wa watu wengine ambaye Mungu ameweka katika nafasi tusaidiane nao. Inaonyesha kusaidiana katika kazi ya Mungu. Inafaa tushirikiane ili kufanikisha kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafaa tujuliane hali, tupendane na tushirikiane. Iwapo mmoja wetu ameishi kwa muda bila kuonekana, tuwatafute. Bwana asifiwe. Ukipatikana siku ya ushirika, fika kwenye ushirika. Katika ibada tufike na tufike mapema. Ikifika ni kutoe, tutoe na tutoe kulingana na uwezo wetu. Usione ya kwamba nina kidogo. Katika Biblia si kuna mama ameweza kuwa recognized.
Yeah.
Kuna mama mzee alitoa kidogo na ilionekana ya kwamba yeye ndiye alitoa yote aliyokuwa naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale wanakingi pia watoe kulingana na uwezo wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia kuna Mhubiri, ni Ecclesiastes mlango wa 4 mstari wa 9 hadi 12. Tunaambiwa kwamba wawili ni afadhali kuliko mmoja, ya kwamba mmoja anapoanguka utamuinua. Kwa mtu ukiwa mtoto ama miaka ya chini, ukianguka unaweza inuka tu haraka, lakini wapo umri wako umeenda, inakuanga ngumu uanguke na ujiinue. Lakini ukipata wa kukusaidia kutoka pale chini, si inakuwa rahisi?
Yeah.
Kwa hivyo inatufundisha umuhimu wa ushirikiano na kusaidiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu pia kuna Warumi 12:4-5. Hiyo inatuonyesha mwili mmoja ukiwa na viungo mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili unatengenezwa na viungo mbalimbali. Kuna miguu, kuna mikono, kuna macho, kuna meno, ulimi, mdomo, na kila sehemu ina umuhimu wake. However small it is, hata kama ni kiungo kidogo but kina sehemu yake. Bwana asifiwe. Utaona kwamba kuna kitu unadharau ni kidogo kwenye mwili wako, na kikianza kuuma ni mwili wote unasikia uchungu, na hicho kitu kina kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usijione kuwa mdogo, ujidharau, una sehemu yako katika kazi ya Mungu. Kuna sehemu mbalimbali unaweza pata ya kwamba kuna kitu hakiko. Kwa mfano shuleni, wakati huu tunapofundisha CBC, kuna somo ambalo linasumbua sana na ni music. Utapata kila mwalimu shule nzima anasema sijui music. So inabidi ugoogle Na ung'ang'ane kuelewa ndiposa uende ufunze watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati music ilikuwa ikifunzwa vizuri na labda ni miaka si tulikuwa tujaanza kusoma, ni nyuma ya sisi. Ikafika mahali ilikuwa inaguziwa tu kidogo kidogo. Kwa hivyo ni kitu ambacho tumewekewa na hatuwezi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu katika nyumba yake utapata ya kwamba kila sehemu ina mtu na anaishikilia.
Amen.
Si kama shule sasa mnalemewa mpaka mnaanza kutafuta misaada ingine. Mungu ana watu wake na kila mtu ana nafasi yake na inatendeka kwa wema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huu, kuna wakati tulikuwa mahali na mnakosa mpaka keyboardist. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu hapa tunao na wako kadhaa. Kila sehemu ina mtu anafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukienda katika kitabu cha Wakorintho 1:12, 12, mlango wa 12 mstari wa 12 hadi 27, inatueleza kuhusu kanisa linafananishwa na mwili. Sio bado tumeongea katika Warumi. Mwili na sehemu zake na zinafanya kazi kwa pamoja, kazi mbalimbali mbali, lakini zote zinafanikisha huu mwili kufanikiwa kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Kama ni macho, macho yafanye kazi yake vizuri. Macho yakijigamba yaseme leo siangalii, mwili utasonga. Mkono useme leo sifanyi kazi, miguu pambaneni, hutaenda na hutafanya kitu. Bwana asifiwe. Aha, tutaenda kwenye kitabu cha Efeso. Vitabu ni vingi, lakini usijali kuandika ama utaandika usome baadaye. Tusitumie muda mrefu. Waefeso 4:11 hadi 16. Kila mtu na huduma yake ya kujenga mwili wa Kristo katika umoja. Bwana asifiwe. Hapa tunaambiwa kuhusu mwili wa Kristo na hizo ni huduma mbalimbali ambazo ziko katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inafaa tuzilete hizo huduma pamoja zifanye kazi. Kwa hivyo ninaomba tupatikane kila wakati. Isi happen Jumapili tuko hapa, we hauko na huduma yako inafaa ifanye kazi, itakuwaje? Tujaribu tupatikane. Bwana asifiwe.
Amen.
Sehemu yako isilemee, tuwe hapa wote tufanikishe mwili wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo next tunaenda katika Filipi 2:1-4. Hii yote tu ni mifano ya umoja na kushirikiana. Hapa tunahimiza umoja, tunaambiwa kwamba unyenyekevu na kufanya, tuwe na umoja na unyenyekevu na kufanya kazi pamoja kwa upendo. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa mahali mazishi, ilikuwa ni kanisa inaitwa Love and Truth, upendo na ukweli.
Ukweli.
Kwa hivyo tukaambiwa kwamba siku hizi hakuna kuficha mambo, mambo yanasemwa waziwazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kulikuwa na mhubiri alikuwa ana complain akisema washirika wanalalamika, pastor anasanya 20 na 50, na wao walikuwa wametoka na mwili Nairobi, wamejikaza kama kanisa, wametafuta fare na mahitaji mengine kufikisha. Huyo kijana alikuwa form 4 leaver na familia yao iko chini, kwa hivyo ni kanisa lilisimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walikuwa wanasema tusiingilie wachungaji kusema 20 na 50, na yale mengi wamefanya tuyaoni. Si wanatuombea maisha yetu ya kiroho, wanatusaidia katika maisha haya tuweze kusonga mbele.
Amen.
Katika haya maisha ukisha give up, nawaambia ndugu zangu, maisha inakuwa ni bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukipata kuhimizwa kusonga mbele, tunashukuru Mungu na kuombea watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Waibrania 10:24 inatuambia ya kwamba waamini wahimizane na kushirikiana katika matendo mema, katika matendo mema. Hapa si watu tunafanya matendo mema. Mwenzetu anapougua anaenda hospitalini, tunamtafutia matunda. Bwana asifiwe. Tuifanye kwa upendo, kwa ushirikiano. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokaa hivi katika kivuli, mkono wa kila mtu umefanya kitu ili tuwe hivi somehow comfortable, si ndio?
Yeah.
Hata hatuko sawa sana, lakini tumejitia moyo, tuko mahali pazuri, si kama wale wako kwenye jua. Hiyo wakati tulikuwa tunaenda kuona bishop wetu, hapo ndo tulipita sehemu mbalimbali tukaona kwamba hey, kumbe sio si peke yetu tuko kwenye hema, alafu kuna wengine hata hakuna hema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine walikuwa tu kwenye hema, lakini ungehesabu magari yalikuwa pale nje ni mengi ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, pale tuendelee katika Mithali 27:17. Neno la Mungu linatuambia kwamba chuma hunoa chuma. Bwana asifiwe. Ni wewe tu mwenzangu utaninoa mimi. Ukiona udhaifu wangu usiende unene juu yayo. Yale mazuri machache unaona ndani yangu nitie moyo nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukinena udhaifu wangu nami nisikie mahali, si nitasikia vibaya.
Amen. Yeah.
Alafu nashushwa moyo, sitaweza kuendelea.
Sitapata nguvu ya kuendelea, lakini nikisikia umenitia moyo, si nitajaribu? Hata iwapo nina udhaifu, lakini umenitia moyo, nitajaribu kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kanisa ambalo liliweza kuishi katika umoja na ushirikiano katika Matendo ya Mitume 2:42 ukiendelea. Tuna mfano wa kanisa ambao liliishi katika umoja na ushirikiano. Kanisa kama hilo walikuwa wanaweza kutoa kwa wingi na vinakuwa vingi, wanasaidia wale wako chini na mambo yanasonga mbele. Bwana asifiwe. Hapo inafaa tushirikiane na kusaidia wale wako chini. Utapata mmoja alifika hapa hakupata kiamsha kinywa, labda hata sapa hakupata, si ndio? Na hapa si tumekazana changia he, lakini hapo tumemsaidia amekula, si atajaribu na apate na atawanenea neno la baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwisho katika kitabu cha Nehemia 4:6, nilianzia Nehemia 3:1 hadi 4. Kwa hivyo namalizia na Nehemia 4:6. Tunaambiwa kwamba watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hii inaendeleza ujumbe wa Nehemia 3 kuhusu ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Biblia imenena kuhusu kushirikiana, tuwe na upendo. Iwapo sina upendo naweza kushirikiana na mwenzangu? Kitu cha kwanza ni upendo. Nikiwa na upendo nasikia kukaa karibu na mwenzangu na tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ningependa kunena kuhusu watoto. Watoto, Bwana asifiwe. Nyinyi mtashirikiana na wazazi kwa kufanya bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzazi anapokulipia malipo ya shuleni, wewe fanya bidii, leta matokeo mazuri, mzazi afanye nini? Afurahie. Hawa ni watoto wetu wa primary, tukienda mpaka wa kutoka chekechea mpaka wa university. Bwana asifiwe. Mzazi akikulipia fees, wewe naye fanya nini? Tia bidii umletee matokeo mazuri. Bwana asifiwe. Jaribu kutia mzazi wako moyo ili aweze kutafuta zaidi. Bwana asifiwe. Kina mama, unapoletewa tuseme ni shopping ama umepewa mahitaji yako katika nyumba, tia bidii, mfurahishe mume wako. Bwana asifiwe. Haya, hapo nayo wanaume, pendeni wake zenu na mtie bidii kuwatafutia na kuwatia moyo, tuishi kwa amani na upendo na kushirikiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa siko katika nafasi hiyo, lakini Mungu amenisaidia nikutie moyo na kukueleza utie bidii ili maisha yao ya furaha na tushirikiane.
Amen.
Tumesema kwamba kanisa linaanza wapi? Pale nyumbani. Kukiwa na mvurugano pale nyumbani, kanisa halipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae vema, tushirikiane, tutie bidii na Mungu atazidi kufanya nini?
Kubariki.
Mungu atazidi kutufanikisha na kutubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Nehemia alisimama ni kwa ajili ya ukuta wa Yerusalemu, na tumeambiwa kwamba kulikuwa na maadui wa wana wa Israeli ambao walikuwa wanajaribu kuwakejeli. Ukuta ulipokuwa umeanguka, walikuwa wanapanga kuwavamia. Bwana asifiwe. Na hilo halikumfurahisha Nehemia, kikafanya akahuzunika. Tunapokuwa na shida, jameni, tunafaa kutilia manani na kufikiria hii shida tutaiondoa vipi. Tuombe na tuambie Mungu atusaidie. Si mnaona Nehemia aliomba kimoyomoyo kabla ya kumwelezea mfalme ni nini kinamsumbua. Kwa hivyo tuombe, tuende mbele za Mungu tumuelezee, naye Mungu atatupa suluhisho. Na tusiombe tu na kukaa. Aliomba na baadaye walienda kufanya nini? Kushirikiana na kufanya kazi ya mikono. Tuombe na tufanye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingi tusiangalie yale maadui zetu wanafurahia wakati tuko taabani ama shidani. Bwana asifiwe. Tujitie moyo na kujikaza. Saa zingine hata angalia ni kama hujaona ama ni kama hujasikia. We ni kutia bidii na kusonga mbele na Mungu atatufanikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila wakati huwa hatukosi maadui, na maadui hawa ndio wanafanya tusonge wapi? Tusonge mbele. Inakuwa ni motisha, wanatutia moyo wa kutia bidii na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Nehemia aliomba kibali. Si rahisi kuface mfalme. Bwana asifiwe. Si rahisi, bali unapoomba na Mungu anakupa kibali. Mungu anakupa nini? Mungu anakupa kibali na Mungu anaweza kukufanikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni hayo, Ningependa kuwaeleza. Mungu atusaidie na atuwezeshe katika maisha. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jumapili iliyopita tulikuwa na mwalimu, hii pia ni mwalimu. Eh?
Yeah. Mwalimu wafuatana.
Hapo sijaelewa vizuri lakini ni kama kuna kitu.
Yeah.
Sasa next pia ni kama kutakuwa na mwalimu. Hapo amuongei. Pigia mnenaji makofi mazuri. Mungu ambariki. Neno la wakati, neno nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory.
Kila mtu
In the name of